Biashara unaendelea nazo, yani kabisa usinidanganye. Mimi sio mtoto mdogo, usinidanganye kabisa. Yaani nina mashaka sana na wewe mume wangu. Yaani nina mashaka kabisa, yaani biashara yako hujaacha na bado unaendelea kunidanganya.
Sasa mke wangu ana mashaka na nini?
Nina mashaka na wewe mume wangu, kazi yako hujaacha.
Mke wangu nilishakueleza tu tukiwa tuko ndani. Hizi biashara nishaachana nazo muda. Kwani hutaki kunielewa? Sasa nikuongopee ili iweje mke wangu?
Hey, sikiliza nikwambie.
Eh? Ah, niambie.
Haya, na kama umeachana na hiyo biashara, imekuwaje na rafiki yako mpaka leo hampatani?
Rafiki yangu nani?
Rafiki yako mpaka leo hampatani. Eh? Shida ni nini?
Ah, wewe rafiki yangu bwana.
Huna jibu.
Wewe wewe achana nayo.
Jibu huna, si ndio? Endelea na hizo biashara zako, ila tu mimi jua utanikosa. Yaani nitakuacha tu mume wangu. Ona bora niondoke kuliko kukaa na mwanaume anayefanya kazi ambazo hazieleweki kabisa. Mwisho wa siku utakuja kunitia na mimi hatiani. Samahani kwa hiyo.
Lakini hebu nipa nafasi basi niongee na wewe.
Hamna cha kusikiliza.
Hivi ni vitu vidogo tu tukaviongea vikaisha mke wangu. Tunaongea tunamalizana. Sasa unachoona unaondoka ni nini? Eh? Mke wangu, hebu rudi tukae tuongee. Haya ni mambo madogo ambayo tunaweza tukaongea yakaisha. Wewe unaenda wapi?
Basi ameisha.
Eh? Mama mtoto, hebu nisubiri.
Habari. Poa. Yaani nina stress sana leo. Yaani hata sijui ninywe kinywaji gani.
Naweza nikakupatia labda pombe kali hivi, unaweza ukapunguza mawazo.
Pombe kali?
Nye mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi?
Mume wangu, kuna nini? Eh? Niambie kuna nini? Kuna nini mume wangu?
Nimeshuhudia kwa macho yangu. Yaani boss lady mwenyewe ametekwa.
Boss lady katekwa?
Nimeona kwa macho yangu watu wana sura ngumu, watu wamekomaa, wamevaa vinyago, yani wana sura ngumu. Ndio wakaniona. Mimi mwenyewe amenikosa kosa na risasi imepita hapa shwa. Nikaogopa. Wewe acha.
Mume wangu, hapa usikae. Nyanyuka twende tukamwambie mume wake. Twende.
Hapa vizuri. Yaani tukamwambie mume wake. Kishamwambie yeye ndo atajua naenda wapi. Sema ngoja nipumzike kwanza. Yaani hapa tumbo linaniuma, yaani nimekosa na risasi.
Upumzike. Wewe yule ni mke wa bosi wako. Hebu nyanyuka twende.
Ngoja nikachukue maji ndani, najisikia kuharisha.
Naomba nisamehe jamani. Samahani.
Hii ni oda.
Ndio kaka, naomba nisamehe. Samahani kaka. Naomba nisamehe jamani. Samahani, naomba nisamehe. Kwani shida nini? Kwani mimi nimekosa?
Tulia! Tulia!
Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Niangalie vizuri.
Yes, nakuangalia sikukumbuki.
Mimi yako ni rafiki yangu sana. Mimi yako ni rafiki yangu sana, ni mfanyabiashara mwenzangu.
Okay, wewe ni Mr. James.
Yes, ndio mimi.
Oh, Mr. James. Kwani mimi shida nini kuwepo hapa? Shida ni nini?
Tulia, tulia, tulia hapa.
Lazima mimi na watu wanaogopesha.
Uko sehemu salama.
Watu wananitisha mimi. Wameshanipiga mpaka dakika hii.
Endelea kuwa na amani.
Amani naipata wapi?
Kwa sababu utaendelea kuwa chini yangu na utakula unachotaka, utakunywa unachotaka. Bibi yangu, kuwa na amani.
Amani naipata wapi?
Uko sehemu salama. Nikwambie kitu.
Ndio.
Mume wako anazo taarifa mpaka sasa, najua atakutafuta.
Oh.
Kwa hiyo utajua ni kwa nini nimekuzuia mpaka sasa.
Hata makosa wewe na mume wangu, mimi naingiliaje?
Baadaye utajua, usio na wasiwasi.
Tafadhali.
Wenzangu, mmefanya kazi nzuri, endelee kumlinda huyu.
Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Ai,
Karibu.
salama kabisa.
Ndiyo.
Kwema lakini.
Ni kwema lakini sio kwema. Niambie ndugu yangu. Karibu sana.
Yaani hapa nimekuja hai hai.
Ehe.
Miguu haigusi chini.
Niambie.
Yaani hapa taarifa iliyopo nimeshuhudia kwa macho yangu.
Ndiyo. Niambie.
Shemeji anapakiwa kwenye gari, wanaondoka naye.
Mke wangu mimi.
Hey.
Kapakiwa kwenye gari mke wangu mimi. Hebu ongea vizuri.
Yaani shida mimi nikiongea unaniona kama akili sina. Ila naongea kwa kuthibitisha, nimeona kwa macho yangu. Majambazi wanamchukua, sio ni majambazi wala sio vibaka, ila kwa ile sura ilivyo wale ni majambazi. Wameweka kwenye gari kibuti. Na usichokijua wamepiga risasi. Ikapita mshwa.
Wamekupiga wewe?
Nikaikwepa ile risasi. Unajua mafunzo nilinayo.
Sasa hebu unasaidiaje sasa ndugu yangu? Hebu niambie.
Yaani hapa inatakiwa nikuchukue nikupeleke polisi uwekwe ndani.
Mimi niweko ndani tena?
Yaani
Alafu hebu nyosha maelezo yako. Wewe hata hayo yako niambia sio ya kweli. Kwa tafadhali mimi mke wangu inaniuma.
Mambo.
Poa.
Unajua warembo kama nyinyi huku mtaani kwetu waga tunawaona baada ya miezi 3 au 4. Naona leo neema imeshuka mtaani kwangu. Unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Karen. Wow. Una jina zuri sana. Labda nikwambie kitu kimoja Karen. Unajua nimetokea kukuelewa sana. Yaani kifupi nimekupenda. Nisaidie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu?
Yeah.
Wewe kaka unaweza kutoka na mimi?
So type yako Mnyamwezi nimepoa hivi afu unasema sio type yako. Kwa hiyo namba napata au sipati?
Siwezi kupa namba yangu. Kwanza jinsi unavyoiangalia, naweza nikatoka na wewe?
Oh, ujue nimepoa afu sio kawaida yangu kabisa. Oh, eh. Oh.
Kaka nisamee, nitakupa namba yangu.
Unajua umeniletea dharau za kutosha, mimi sihitaji namba yako.
Nisamee kaka.
Oh, kuna vitu vya msingi sana ambavyo navihitaji unavyo. Weka kibegi hapa. Pandisha kibegi. Weka kwenye mkoba mo. Nitakukata nywele. Toa viatu. Toa viatu. Tembea. Tembea. Kwa wewe unaleta dharau. Wewe unakuja mtaani kwangu na kuomba namba hapo nimepoa unanichukulia mimi kishandu wa kawaida au sio? Oh, hii mitaa sio hii. Tushazika watu kibao. Usione miti ni makaburi haya.
Vijana wangu nimewaita. Ninachofanya niwaite hapa, kuna jambo ambalo linaendelea kwenye familia yangu. Jambo ambalo linaendelea, mke wangu ametekwa. Na aliyemteka sielewi ni nani.
Bwana.
Ndio maana nikawaita. Hebu nisaidieni mawazo, nisaidiane niweze kumpata mke wangu.
Kwanza bosi Upepo, taarifa hizo amekufikishia nani anayethibitisha taarifa hizo?
Bwana, hizi taarifa amenifikisha bwana Chambele.
Chambele huyu huyu kijana mwenzetu Machepele Machepele anathibitisha taarifa hizo.
Huyo huyo. Kwamba bwana, nimeona hivi na mkeo amechukuliwa. Sasa basi, mnanisaidiaje ndugu zangu?
Yaani kwanza bosi Upepo, yaani mimi sijaelewa vizuri hapo, sawa? Yaani mtu unafikia hatua ananiteka nkeo, sawa? Alafu ananiteka nkeo, mimi Kinyonde yupo, sawa? Tukiacha Kinyonde, Mwamba yupo huyo. Hivi nani anapata ujasiri kuja kuniteka nkeo? Na sisi tupo.
Huyo ni mtu wako anaonekana wa karibu sana.
Alafu huyu mtu ni nani? Mpaka nafikia tu ananiteka nkeo kweli?
Kwa kweli hapo mimi hata mimi yani sielewi.
Sasa subiri, sawa?
Sawa.
Yaani kusema ukweli bosi umepoa sana. Yaani tangia wewe bosi uonekane maswala nzigo siku hizi, ufanye mazingira umekaa kimya, watu wanakuchukulia poa. Sawa? Yaani watu wanakuchukulia wewe rahisi. Bosi kipindi hiki kulikuwa uvae viatu kama hivyo. Sasa hivi kuvaa hebo hebo miguuni huko. Watu wanakuona bosi nyonge. Mimi nina mchongo hapo, sawa?
Sawa.
Nina mchongo nataka nikupe.
Nipe mchongo.
Shoga yangu,
Niambie ndugu wangu.
najua jana umenipigia sana simu.
Sana.
Yaani jana nilipotoka kazini kwenye mishemishe zangu nikakutana na mkaka akaniomba namba, nikamkatalia. Nilipomkatalia si akanikaba, akaniponya kila kitu, simu, pochi. Yaani sasa hivi sina chochote.
Ndio maana nakupigia simu yako haipatikani.
Ndio.
Mimi mwenyewe imeniumiza sana yani.
Kwa unanisaidiaje?
Si unajua? Yaani mishemishe zangu bila wewe kwangu zinagonga mwamba. Wewe ndio mshauri wangu wa kila kitu. Ila usijali. Simu itapatikana. Nitamwambia shemeji yako kusaidia. Usijali kwa hilo.
Karibuni. Asante. Habari? Asante. Samani, tulikuwa tuna shida, tumeelekezwa kwamba hapa kuna chumba cha kupanga.
Hapa kuna vyumba viwili, tuna vyote vina watu kama mnavyoona.
Na hiki kina mtu?
Ndio. Lakini kama mlikuwa na shida sana na chumba naweza nikawasaidia. Mume wangu ni mpambanaji sana na pia ni kama dalali, anaweza akawatafutia chumba kama mtojaji.
Oh, anaitwa nani?
Chambele, hamjawahi kumsikia?
Basi sawa dada, kama atarudi huyo mume wako utamwambia ili aweze kusaidia kupata hicho chumba.
Sawa, karibuni.
Asante.
Asante.
Haya.
Kweli?
Sawa.